Na mtazamaji, ni taarifa inayohusisha habari kutoka bungeni Dodoma ikisomwa kwako na Angela Mang'enya. Wazee na watu wasiojiweza wanaolelewa kwenye makao ya Bukumbi wilaya Misungwi mkoani Mwanza wameulalamikia uongozi wa makao hayo kwa kutafuna karibu nusu ya msaada wa vyakula vilivyotolewa mwezi uliopita na mke wa Rais Mama Janeth Magufuli.
Malalamiko ya wazee hao yamekuja kufuatia wazee 108 wanaolelewa kwenye makao ya Bukumbi kupewa kila mmoja kilo 25 za unga, maharage, sukari pamoja na mchele badala ya kilo 50 zilizotolewa na Mama Magufuli. Amicus Butunga kutoka Misungwi ana taarifa zaidi.
Nimeona vyema nianze na msaada wa chakula baada ya kuona kaya nyingi katika kambi zinapata mlo ambao haujakamilika.
Machi 6 mwaka huu, mke wa Rais Mama Janeth Magufuli alikabidhi msaada wa shehena ya vyakula ikiwemo tani 6 za mchele, maharage tani 3, mafuta lita 1000, sukari tani 2.5 pamoja na unga tani 6 katika makao ya wazee na wasiojiweza ya Bukumbi wilayani Misungwi mkoani Mwanza ili kutatua changamoto ya chakula katika makao hayo. Mwezi mmoja baadaye, madai ya msaada huo kutowafikia walengwa yameibuka, ambapo baadhi ya wazee na wasiojiweza wanaolelewa kwenye makao ya Bukumbi wanasema kuwa nusu ya msaada huo ndio umewafikia hadi sasa.
Baba Magufuli alituletea unga kila mtu jinga 50 na mwingine 50.
Mama Magufuli anasema hivi kila mtu atapewa 50. Sasa 50 wenyewe wanakata, anaenda na kuuza.
Akaanza sasa kutukata. Mimi hapa nipate kilo, tupate kilo 25 watu hao tuzigawane.
Watu wangapi?
Wawili.
Juhudi za kushinikiza kupewa msaada zaidi hazikufanikiwa, ambapo baadhi yao wameishia kupewa makindi badala ya unga uliotolewa na Mama Janeth Magufuli.
Tulichakachuliwa, mzigo ukaenda, tukazulumika, alafu tulipoenda kudai kitu chetu anasema akanani anakuja kwa kasi, anasema nitamfukuza kambini.
Tumepewa nusu, sasa tukaanza na kusema hivi tufukuziwe hapa, wengine tupunguziwe, sijui tumekosa gani.
Akizungumzia malalamiko hayo, afisa mfawidhi wa makao ya Bukumbi Michael Bundala kwa kauli yake ananena:
Nimebakiza cha kuwasukuma mpaka kwenye mwezi wa 7. Yaani inabidi kucontrol sana hawa watu. Kwa sababu ile alipokuwa ameleta yule mama alimention kila mmoja ana kilo 50 zake za mchele, kila mmoja ana kilo 50 za unga. Kwa hiyo ikawaingia kichwani mwao.
Lakini nilipomdadisi zaidi, Bundala akabadili kauli yake.
Kwa hiyo nimeshamaliza, nimeshawagawia zote.
Amicus Butunga, TBC, Bukumbi, Mwanza.